Switcher.
Pacome Zouzoua sio kwamba yupo slow, hapana. Ni kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuwa ana dribble kwa muda mrefu, lakini hayupo slow. Yani anavyo dribble, movements zake ambazo anazifanya, unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye akiwa na mpira mguuni anajitahidi kadri ambavyo anaweza kutofikiana na watu kwa kasi ambayo anakuwa nayo akiwa na dribble mpira. Kwa hiyo sidhani kwamba ile staili yake ya uchezaji ambayo anaicheza moja kwa moja inapelekea yeye kuweza kuwa anapata majeraha ambayo anayapata. Majeraha ambayo anayapata yanatokana tu na, unajua kwenye football ni mchezo wa kugusana, kwamba regardless utacheza kwa namna gani, unaweza ukafika wakati ukagusana na watu na ukaweza kupata majeraha ambayo yanaweza yakakupelekea wewe kukosekana kwenye michezo kadhaa kama ambavyo tunaona imemkuta Pacome. Kwa sababu aina yake ya uchezaji kwanza ndo kuna wachezaji wa aina hii, unajua ni aina ya uchezaji ambayo tunatamani kuiona kwenye mpira wa miguu. Yaani mchezaji ambaye anaweza akatengeneza concentration kubwa upande wake, mchezaji ambaye anaweza akafungulia wachezaji wengine kuwa kwenye movement wakiwa kwenye free space na kuweza kuwawekea mipira. Sasa ikitokea kwamba we expect every player kila akipata mpira labda akimbie, apige step over, asogeze mipira mbele, nadhani kuna rhythm ambazo tunaweza tukawa tunazikosa kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi I wish kama uwezo wake wa kucheza vile anaweza akaendelea kucheza vile. Cha msingi tu ambacho naweza nikakizungumza ili kusudi kuweza kuepukana na majeraha ni swala zima la kuongeza kasi.